La Yanga.
Mm.
Yanga wanatakiwa kwanza kurejea kwa fitness coach wao na kwa daktari wa timu.
Mhm.
Kwanza kwa daktari wa timu.
Ndio.
Ukiwatazama wachezaji wa Yanga, mfano tukianzia kwenye issue ya Depu, Depu anatajwa kuwa ameumia sana.
Yeah. Mm.
Na ukitazama kwenye michezo yote waliocheza Yanga, hakuna interaction ama contamination ambayo Depu ameifanya ikawa inaonyesha ni ya hatari zaidi.
Mm. Inaonyesha. Mm.
Kwa hiyo huenda pia daktari wa Yanga hatoi taarifa sahihi
Mm. Mm.
kwa benchi la ufundi na kuona namna gani ambavyo wanaweza kumsaidia mchezaji kabla ya tatizo alijawa kubwa.
Mm.
Kwa sababu tunaamini daktari wa timu baada ya mchezo kupitia mchezaji mmoja mmoja kutaka kujua hali zao wanajisikiaje, lakini pia baada ya recovery kwa sababu baada ya mchezo mwili unakuwa wa moto, lakini baada ya recovery ndio wanaanza kujua pale vipi najisikia wapi.
Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Lakini kama daktari hatoi taarifa sahihi, haya mambo yataendelea kuwatesa pia Yanga. Lakini pia kwa coach fitness, jana nilimwangalia Israel Mwenda.
Mm. Yes. Mm.
Reaction ya Israel Mwenda ilikuwa tu ni kuluka kama analuka kichwa na akaukosa ule mpira alivyotua tayari.
Mm. Mm.
Sijui ni enka, sijui ni nini.
Mm.
Sitaki kusema kwamba alikuwa na majeruhi huko nyuma.
Mm.
Lakini kwa ukimuona Israel Mwenda kwa namna alivyokuwa anakimbia unamuona ni kama fitness kocha wao bado pengine anawapa mazoezi yaliyopitiliza kiwango, yanawapa uchovu na pengine kuwasababishia pia baadhi ya viungo kutokuwa na umakini ule, ama anawapa dozi ndogo zaidi ambayo haiwapi nafasi.
Mm. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa Yanga, hebu ikaangalie hizi sekta mbili, kwa fitness coach na kwa kocha kwa daktari wa timu ya Yanga.
Mm. Hapo hapo Pablo. Mm.
Pale kuna tatizo kubwa sana.
Sawa, hapo hapo ulipozungumzia swala zima la fitness coach, tunazungumzia kile kipindi cha nyuma kidogo Young Africans anapata matokeo, tulikuwa anazungumzwa sana kocha, amini fitness coach kidogo anaonekana kama vile ni mzembe, yani kuna vitu vinaonekana kwa wachezaji wamekuwa wazito licha ya kupata matokeo, lakini lile likaja likafunikwa kwa sababu ile ubora wa kupata matokeo. Sasa hivi umezungumzia juu ya hichi ambacho wewe umekiona katika mzoroto ambao tunaona kabisa mwelekeo wa kupata matokeo kwa Yanga katika mechi kadhaa umekuwa sio mzuri. Pengine kwako unaona kwamba kupata yale matokeo waliokuwa wanayapata Young Africans yalikuwa yanaficha madhaifu ya walimu kwa maana ya kocha pamoja na kocha, amini fitness coach.
Yeah, always. Yani timu inapokuwa inapata matokeo inakuwa inaficha vitu vingi sana.
Mhm.
Yani ukiona iona timu inapata matokeo inakuwa inaficha madhaifu ya viongozi, inaficha madhaifu ya benchi la ufundi, inaficha kila kitu.
Mhm.
Sasa wakati timu inapitia kipindi kigumu, ndo wakati wa kuumbuka kwa kila kitu.
Yeah.
Kwanza kwa Yanga wanaanza kuumbuka wapi? Kwa uongozi kwenye usajili.
Yes.
Usajili walioufanya msimu huu unakuwa ni usajili butu.
Mm.
Kwa nini? Mpaka sasa Yanga inapitia kipindi cha majeruhi.
Ndio.
Kuna wachezaji kama Buba Jamei ambao wamesajiliwa dirisha dogo, hawaonyeshi mchango wowote kupitia usajili wao, licha kuwa walikuja kwa sifa kede kede, na usajili ufanyika ili kuja kuweka nguvu, kwa sababu Yanga imeachana Celestine Ekwa, Yanga imeachana Musa Balakonte, Yanga ikaachana na nani hapa?
Mm. Ndio usajili. Mm. Mm.
Imeachana na Offen Chikola, imeachana na wachezaji wengi.
Yeah. Mm.
Pengine pia unaanza kuwakumbusha mashabiki kwamba huenda Yanga ilifanya maamuzi ya haraka zaidi kumwacha Celestine Ekwa, iliacha maamuzi ya haraka kumwacha Offen Chikola kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango vizuri.
Yeah.
Mfano kama Celestine Ekwa utamlinganisha na nani kwa hivi sasa Yanga inavyocheza, inavyoperform.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda pia mambo yanapokuwa magumu ndo watu wanarudi sasa kuangalia hivi usajili ulikuwa unafanyikaje?
Mm. Mm. Yeah.
Walikuwa hawaoni kwamba kuna wakati Yanga itakuwa inapitia kipindi kigumu hasa cha majeruhi.
Mm. Mm.
Lakini pia Yanga inaendelea kukosa game changer baada ya kuondoka kwa mchezaji Khalid Aucho, kuondoka kwa Aziz Ki, Yanga imeendelea kusafa kwenye haya maeneo.
Yeah. Mm. Mm.
Niamini mimi, Yanga haijapata mbadala wa Aziz Ki.
Mhm. Kwamba amini Asinki atoshi.
Yanga haijapata mbadala wa Khalid Aucho.
Abuya atoshi.
Ukiangalia kwenye namba 10 walimleta Dumbia.
Mm. Mm.
Dumbia kuperform kwa mujibu wao, wakamtoa kwa mkopo.
Mm. Yes.
Wamemleta Allan Okello.
Okay, la,
Ukimwangalia Okello mpaka hivi sasa kwa namna ambavyo anacheza kwenye wide play bado hana mchango wowote kwa klabu ya Yanga, kwa sababu tunategemea kumwangalia mchezaji kwenye GA, assist, goal na creativity yake anapokuwa uwanjani.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mhm.
Sasa ukimwangalia Allan Okello kwenye issue ya creativity mpaka hivi sasa, anapokuwa na mpira kwenye wide play, kwamba apunguze mchezaji mmoja mmoja, wakati huo anawatengenezea nafasi ya wachezaji kukaa kwenye space, hajalifanya hilo. Tulimshuhudia kwenye michezo ya AFCON namna alivyokuwa na ubunifu mkubwa, lakini ukimtazama kwa hivi sasa ukalinganisha na japo mpira unasema hauwezi ukamreplace Aziz Ki na Aziz Ki mwingine, lakini unaweza ukamreplace Aziz Ki na mchezaji mwenye jitihada zaidi.
Yeah. Yes.
Sasa kwa Yanga unaona kabisa hicho kitu kwa hivi sasa bado hawajapata mtu ambaye ni mbadala wa hawa wachezaji wawili, japo Duke Abuya ananifurahisha kwenye baadhi ya matukio anayoyafanya. Kingine nachokiona kwa mwalimu Pedro Goncalves ni mwalimu ambaye mbinu zake bado hazijafanikiwa kujaa ndani ya Yanga.
Yeah.
Kwa nini? Ukitazama mchezo wa jana ama michezo mitatu yote hii, Yanga dhidi ya Tanzania Prison, ukianzia wa Simba, michezo minne, unagundua mwalimu Pedro timu inabebwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, hasa anapoamka na siku nzuri kwenye mechi.
Yeah, kuanzia ule wa Simba. Wa Simba, yes. Sawa.
Kwa nini? Tazama kwenye hii michezo minne yote, kama Pacome hatakuwa na siku nzuri kwenye mechi ama ni majeruhi, huoni creativity, huoni timu inacheza kwenye flow nzuri. Kama Mudathir Yahya atakosa flow nzuri, huioni timu inacheza kwenye atakuwa na wakati mzuri siku ya mechi, unaiona timu haichezi kwenye flow nzuri. Sasa timu ya Yanga kwa namna ilivyokuwa imejitengeneza, kuna wakati ilifika ilikuwa inategemea, haitegemei ubora mchezaji mmoja, ilikuwa inategemea flow ya timu namna inavyocheza na inapata matokeo. Lakini kwa siku za hivi karibuni sayansi ya mpira imekuja. Mwanzoni kidogo kama mfumo ulikuwa unaenda unawabeba, wanacheza vizuri namna ambavyo walikuwa mwanzoni mwa ligi na michuano ya klabu bingwa, lakini kadri siku zinavyoenda unaona wachezaji kila mchezaji anakuwa anajaribu kuiamua mechi anavyoona. Kwangu mimi ukiniuliza mpaka hivi sasa bado kuna mapungufu makubwa sana kwenye benchi la ufundi. Hatuwezi kumjaji sana kwa sababu anapitia changamoto ya majeruhi, lakini mwalimu anatakiwa kwenda kutengeneza combination ya timu. Jana Pacome alikuwemo, lakini unaona namna ambavyo licha kuwa game changer wao yupo, Pacome Zouzoua, jana hakukutengenezwa attempt yoyote ya maana.
Yeah.
Kama uliangalia jana, Yanga imetengeneza attempt moja tu ya faida. Manuel Mwanengo anapiga mpira wa kichwa. Kwa Yanga hii inapocheza na TRA, licha kuwa TRA jana alikuwa na mpango kazi mzuri wa kwenda kusimama sana eneo la chini na kutengeneza mashambulizi ya kushtukiza, lakini kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na namna ambavyo wamekuwa wakicheza, uwezo ukasema Yanga inashindwa kutengeneza nafasi nyingi licha kuwa Prince Dube aliweza kupata majeruhi dakika ya kwanza na kukosekana kwa Depu.
Yeah. Twende hapa. Yanga siku ya jana amemaliza hana shot on target hata moja, lakini pia akiwa na off target 7, huku TRA akiwa na on target 2 kama sio 3. Sawa. Lakini pia jana tuseme kwamba kwa upande wa strikers tumeona Max Nzengeli amejitahidi kwa siku ya jana, though katika kujitahidi kwake hakuna matokeo ambayo yamepatikana. Damaro pia tumemwona uwanjani. Pengine umeonaje combination yake Damaro plus Dube, lakini pia Maxi. Tukisema kwamba Depo alikuwa hayupo kwa sababu ya majeruhi, lakini pia je, kiwango cha Sinki umekionaje kwa siku ya jana kwa kupewa nafasi mara baada ya Baka kupata majeraha kwa upande wa defense?
Kwanza mimi namlaumu mwalimu kwa nini aliopti kumweka Allan Okello nje kwenye huu mchezo.
Okay. Naam.
Kwa nini kuingia kwa Sheikhan? Unajua kuna miongoni mwa wachezaji unaoingiza sawa, lakini kwenda kuprove kile unachokihitaji inakuwa ni bahati. Lakini kwa kariba Allan Okello ni mchezaji ambaye kila timu yani hata kama hachezi vizuri, ila uwepo tu Allan Okello pale uwanjani unakuwa umemtengenezea mwalimu wa timu pinzani kwenda kuweka mkakati kwa ajili ya yule mchezaji. Sasa unafahamu kabisa huna baadhi ya wachezaji ambao ni key player wako kama Depu nani ambao wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuscore.
Muhimili katika
Wakati timu inahitaji kukaa kwenye flow nzuri ili itengeneze mashambulizi kwenye wings zote, nikimaanisha upande wa Pacome unatamani na upande wa Nzengeli, lakini pia kule kule kwa Nzengeli uwezekano mkubwa wa kumweka Okello akawa pia ana switch yeye na Nzengeli kutafuta nafasi eneo la katikati, anatengeneza nafasi nyingi, lakini unaona Pengine walikuwa wameridhika wachezaji na ile sare, lakini kama wangeongeza utulivu jana, kuna nafasi nyingi sana TRA jana wangepata ushindi.
yeah.
Lakini all in all, TRA kwanza wapongeze kwa mpango kazi walioingia nao. Walikuwa wanacheza na timu kubwa, ina uwezo mkubwa, walimshikilia Pacome, timu ikashindwa kuflow.
Yeah.
Eneo la katikati tunafahamu Duke Abuya wakampa nafasi ya kuchezea mpira, lakini si
Yeah. So kupandisha timu.
kupasua eneo lile la katikati. Timu ikakosa flow eneo la juu, mipira inapitaje kwa Mwanengo, na ukaona namna ambavyo kidogo alipoingia ya Okwasi Atoula kulianza kutengenezwa flow fulani eneo lile la pembeni, kukimbiza mipira kwenye flanks za mpinzani na kumwaga maji.
Yeah, siku ya leo kuna mchezo. Simba atakuwa uwanjani dhidi ya Pamba Jiji na tayari wako pale CCM Kirumba, kwa maana ya wapi? Mwanza.
Mwanza Rock City.
Je, kwa siku ya leo, jana amefurahi sana Ahmed Ally, ukipita pita huko katika mitandao ya kijamii utaona namna ambavyo wanafurahi kwa namna ambavyo mshindani wao anaendelea kupoteza ama kuangusha Wings, ndio mabao yanaendelea kushuka. Je, kwa upande wako kwa namna ambavyo Simba sasa hivi inaonekana mkakati wa mwalimu Steven Barker unafanya vizuri sana kwa sasa hivi, yaani kwa namna ambavyo makocha unaona uwezo wake sasa hivi uko vizuri. Je, Pamba unamuonaje katika mchezo huu wa siku ya leo na Simba kwa upande wake ana score ngapi?
Kwanza imepiga mvua usiku wa leo, imenyesha mvua.
Imenyesha mvua. Ehe.
Sasa sijajua hali ya uwanja ama leo tena mchana kama itanyesha. Ikinyesha ni faida kwa Pamba, kwa sababu Pamba uwanja ule ni kama wameuzoea, iwe wao watacheza.
Okay. Wanasema iwe mvua, iwe jua, iwe tope, it's okay. Ehe.
Ni mchezo mgumu of course. Bato kubwa nalolitarajia ni eneo la katikati, eneo ambalo kila timu inakuwa inaenda pale Mwanza, imekuwa ikipitia changamoto sana. Uwepo wa Calvin Nation, Kamara umekuwa ukitoa tough game. Unajua mchezo wa Azam eneo hili la katikati lilisababisha Faisal akapata kadi nyekundu.
Yeah.
Akaminko Almanusra apate pia na yeye umeme. Kwa hiyo unaona ni eneo ambalo Pamba kwanza limekuwa likitumika kuzalisha nafasi, alafu wachezaji wale wale walikuwa wanapata muda pia kuscore. Kwa hiyo kwa Simba nafahamu wana ubora eneo lile, wana Yusuf Kagoma, wana Alassane Kante na maingizo mengine ambayo mwalimu kama ataopti kuanza nao yanaweza akawa ni faida. Lakini kwa Simba wana flow nzuri, wana wachezaji wazuri hasa maeneo ya pembeni ambao ndio madhaifu pia ya Pamba.
Yes.
Unajua Pamba maeneo ya pembeni hawako vizuri sana kwenye fullback zao. Sasa Simba wako bora eneo la pembeni. Eneo la katikati wana mtu pia, Suleiman Mwalimu leo anarejea kwenye huu mchezo.
Yes.
Sasa kwa Pamba kwanza inahitajika nidhamu kubwa. Kama wataamua kupishana na Simba kwenda kutafuta nafasi zaidi, uwezekano pia kupoteza hii mechi upo kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kama wataweka nidhamu, wakatengeneza mpango kazi wa mashambulizi, licha kuwa wako nyumbani, wakatengeneza nidhamu kwanza ya kiulinzi nzuri na kutengeneza nafasi za kushtukiza. Simba kwa nature uwanja wa CCM Kirumba na mvua ilionyesha, uwezekano pia wa asilimia 30 kupoteza upo, lakini kwa ubora wa Simba wa msimu wa hivi karibuni, namna timu inavyocheza, nategemea tu kuona ugumu wa mchezo huu unakwenda kungamliwa na eneo la katikati. Kama timu yoyote itakaowini eneo hili kwenye bato ambazo zitakuwepo eneo hili la katikati, uwezekano mkubwa wa kuimanage mechi upo kwa kiasi kikubwa zaidi.
Yeah. Ndio.
Pamba na wachezaji wazuri eneo la ushambuliaji kule usipotulia, ana watu wa maana sana ambao wanazifumania nyavu vizuri.
Yeah. Wanakuramba.
Zabona Mayombya wako pale, yupo nani hapa amenitoka, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akiscore sana. Simba vivyo hivyo. Kwa hiyo ubora, mikakati mizuri ya walimu inakwenda kupelekea timu hizi kupata matokeo.
Sawa, twende kule Tanganyika. Azam watakuwa uwanjani tukifahamu mara baada ya michezo kadhaa pia na yeye ameandamwa na sare. Je, pengine kwa siku ya leo unaweza kumuona kwamba anapata matokeo akiwa ugenini dhidi ya Mashujaa FC?
Yeah. Kuna magumu pia Azam amekuwa akiyapitia kwenye hivi viwanja vya ugenini.
Yes.
Licha ya kuwa ametoka kupata matokeo hapa dhidi ya Dodoma Jiji au Tanzania
Tanzania Prison alipata sare.
amepata hapa matokeo ya goli 3-0 dhidi ya Mtibwa nadhani.
Labda kama Fountain Gate. Okay.
Sasa kwa Azam licha ya kuwa amepata matokeo, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikipitia ugumu kwenye michezo. Uwepo wa Jamhuri Kihwelo Julio pale Mashujaa Umebadilisha baadhi ya mambo. Umeona timu kama inaanza kucheza vizuri, imetoka kutoa sare dhidi ya Fountain Gate, kushinda mechi moja dhidi ilishinda hapa, kuna mechi hapa Dodoma hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo ni migumu, lakini kwa Azam, kwa Mashujaa nidhamu kwanza. Mimi naliaga na nidhamu kwa sababu ukienda kucheza na Azam, quality ya wachezaji waliopo pale wana uwezo mkubwa wa kuingamua mechi. Akina Faisal, akina Diakite, akina Kitambala Boka, wote wana uwezo mkubwa na quality yao ni kubwa kwa kweli. Usipoenda umewaheshimu wao, uwezo wa kukuadhibu upo kwa kiasi kikubwa. Bana, barani Afrika.
Yes.
Barani Afrika kuna sakata la kugawiwa kwa ubingwa. Senegali amenyang'anywa na akapelekewa Morocco.
Ndio.
Unajua hili sakata limezidi kuwa kubwa kwa sababu ulimwengu wote umeamua kuishangaa Afrika. Kafu lichokifanya naweza nikasema kwangu mimi kwanza sio kitu kwa sababu kanuni zipo kuendesha mashindano, lakini kanuni ile isiposimamiwa wakati wa ule mchezo ukamalizika, ile kanuni imejivunja automatically.
Limefuka moto. Ni udhalilishaji wa bara. Kabisa.
Inachofuata huwa ni adhabu tu. Adhabu sio kumpoka ubingwa. Labda tumeifungia Senegali kushiriki michuano ya AFCON kwa misimu, lakini sio kupoka ubingwa.
Lakini
Sasa kinachofanyika hapa kwanza kinapelekea double standard kubwa sana. Watu wanaona kama kuna matabaka ambayo yanatengenezwa, bingwa anatengenezwa mapema. Nimeona leo mpaka Ashraf Hakimi, nahodha wa Morocco, yeye mwenyewe ameposti kwamba sisi tunaocheza kwenye mataifa nje tutaonekanaje? Yani wale wenyewe wa Morocco wanaanza kuona kama mbona tunapakwa rangi na kuchafuliwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa shirikisho la soka CAF na kamati iliyoketi na kuamua hili, hebu watumie busara. Mpira Afrika wote watu walishuhudia ile fainali na namna ambavyo mwenyeji alikuwa anajaribu kutengenezewa mazingira. Mimi naona CAF wamtangaza hata bingwa 2027.